The People Station.
Radio Citizen, radio number one.
Ndani ya station ya Radio Citizen, chemichemi ya kweli, ikiwa leo ni siku speciali sana, siku ambayo tulikuwa tunaingoja kwa hamu na gamu.
Yeah.
Na bila shaka unavyoendelea kuangalia, unapoendelea kusikiliza, mambo ni mazito, mambo makubwa zaidi. Jina langu ni Syombua Osiani.
Mimi ni pande la raia Mkala wa Mombozi, na msikilizaji, kama vile tulikuwa tukikueleza toka juma lianze ya kwamba kipindi cha Chapa Kazi leo ndio tunaagana na wewe, na Syombua atakuwa anakwenda pambazuka, mimi naenda katika idara ya michezo, alafu kuna kuja Wax TikiTaka ambayo itakuwa ni shobabu kubwa. Vijana, kazi kwenu sasa na marege ya nguvu. Wagwan aire aire, ndio maneno hayo. Things bwana mo fire pull up pull up.
Pulo! Shatara. Sijui wanasemaje. Nakwambia mambo mazuri. Tumekuwa tukikuelezea tukakwambia kwamba treni inakuja na treni ndio hii ishafika.
Naam, naam. Kabisa.
Ukisikia treni kama hii ndo sasa mwanzo wa kumbukumbu ambazo tumekuwa nazo. Hizi kumbukumbu ambazo tumekuwa nazo za Radio Citizen chemichemi ya ukweli. Nilikuwa tunaangalia pale kwenye arafa ama nambari zetu za SMS, nambari yetu ya SMS ikatuelezea zaidi zile vile vitu watu wanakumbuka wakati ambapo miaka 20 Radio Citizen ilipoanzisha kipindi hiki kilikuwa kinafanywa na John Kioko.
Yeah.
Kisha akamshirikisha mwanadada ambaye ni June Desinavel. Baadaye Desinavel akaweza kuendelea akaingia Jerida Andai, mtoto wa Ingo.
Naam. Yes.
Mtoto wa Ingo ni kama ndiye anajulikana sana na Chapa Kazi kwa sababu kwa siku nyingi sana ni kama ameketi na kila mtu. Ni John Kioko tu.
Ameketi kwa muda mrefu zaidi.
Ameketi Jerida na June Desinavel. Akatoka June Desinavel akaingia Joyce Wagituro. Joyce Wagituro akaondoka akaingia Maggie Waithera, mtoto wa kike.
Naam.
Mtoto wa kike akaondoka, bado Jerida akiwa pale. Unajua wote wako wanapitia kwa mikono ya Jerida. Akaingia Syombua, ule wakati nilikuwa naitwa Syombua Mwele. Lakini tarehe 5 mwezi Mei mwaka 2015 nilichumbiwa hapa hapa hewani.
Na David Osiany.
Nikawa tu nikawa engaged, unajua, nikapewa pete tu hapa, nikaona kijana Osiany ameingia, akanipa pete, alafu baada ya miezi mitatu akanioa. Jina likabadilika tu. Kama nina furaha kwa sababu kwa hiyo hizo siku zote nimetembea safari ya Chapa Kazi kutoka nikiwa Syombua Mwele, nikabadilika nikawa Syombua Osiany.
Naam.
Na kwa miaka 5, kwa sababu nilijiunga na kituo cha Radio Citizen nikifanya Chapa Kazi kuanzia tarehe 1 mwezi Juni mwaka 2014.
Yeah.
Kwa hivyo tunagonga miaka 5 nikiwa kwenye Chapa Kazi.
Naam. Si ndio?
Chapa Kazi sasa ile Jerida akamkaribisha Mkala. Nilikuwa pale katika mapumziko ya uzazi.
Mwalimu mkali sana huyo.
Hiyo sasa maternity.
Jerida mwalimu mkali sana.
Kabisa tunamuenzi sana.
Sana.
Nilikuwa na wish kama angekuwa hapa uongee mtoto wa Ingo, lakini wacha tuongee.
Yeah.
Yaani wote ni kama wamekuwa wakipata tu Jerida Andaye, Jerida Andaye, lakini kwa sasa hakuna kingine cha kusema ila kusherehekea na kufurahia. Nikamkaribisha Mkala, na hivyo leo tunakunja Chapa Kazi na tuitupilie mbali kukaribisha kikosi kipya ambacho kwa sasa utasikia sauti yao sasa hivi kabla tuweze kukuaga. Lakini haimaanishi kwamba tunaondoka kutoka Radio Citizen, inamaanisha kwamba tunaenda kuchukua majukumu mengine yaliyo mbalimbali, ikiwa kuanzia siku ya Jumapili hadi siku ya Ijumaa utakuwa unaungana nami kwenye mpango wa Pambazuka. Tutakuwa tunazama katika baraka, kusikia neno, kuweza kusikia neno la Mungu na pia burudani ya Injili. Tutakuwa tunakutana pale kuanzia saa 10 hadi saa 12. Siku ya Jumapili itakuwa ni ibada kamili. Jumapili kuanzia saa 11 hadi saa 4 kamili. Jina langu ni Syombua Osiany. Mimi natakia kikosi kipya cha ShatterBwoy pamoja na Ann QT kila laheri mnapoingia kwenye Wax TikiTaka.
Bila shaka mimi ni pande la raia Mkala wa Mombozi, ambayo katika hali za kuagana siku zote mtoto wa Mombasa na mijisemo yangu ambayo wanaiangusha katika kipindi. Kwa hivyo itakuwa pia ni vizuri zaidi nikimaliza kwa kusema tumezaliwa kushinda, lakini ili tushinde ni lazima tuweke mipango ya kushinda, tujiandae kushinda na tujijengee imani ya kushinda, na tunashinda. Kazi kwenu sasa kwa dakika angalau mbili, au sio? Kwa dakika angalau mbili, ShatterBwoy na Ann.
Mchangamfu. Wako.
Ah. Over the banking, rude boys and rude girls skanking. Sing la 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 la. Everybody feeling high, yeah. Dancing. All right then. Over the banking, rude boys and rude girls skanking. Sing la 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 la. Everybody feeling high, yeah. La la
Hiyo ndio inaitwa Pulo. Hivyo ndivyo tunamaliza mpango wa Chapa Kazi. Karibu sana kikosi cha ShatterBwoy akiwa na Ann Q_Tee.
The People Station. Radio Citizen. Radio number one.